Bila shaka ni taarifa nzuri ya mwanahabari wetu Martin Mwangi. Tuangazie katika mengine katika kaunti ya Mombasa ambapo mizunguko mingi kutoka kaunti ya Mombasa imekarabatiwa kwa kuwekwa sanamu ya wanyama aina mbalimbali kama njia ya kuipa sura mpya na kuwa kivutio kwa watalii. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, watu wengi sasa wanapendelea kufika maeneo hayo kupiga picha na hata kubarizi na sanamu hizo.
Hii ni mojawapo ya mizunguko iliyoko katika mji wa Mombasa ambapo hapo awali ilikuwa imetelekezwa na kutupwa taka, lakini sasa imekarabatiwa na kuwa miongoni mwa maeneo ambayo ni vivutio vikubwa sio tu kwa wenyeji bali hata kwa watalii. Ukifika katika mji wa Mombasa sasa unakaribishwa na sura ya sanamu za wanyama katika takriban mizunguko 7 katika barabara mbalimbali. Lakini miezi kadhaa iliyopita hali ilikuwa ya kukinai macho. Kwa mfano, katika mzunguko wa Makupa, lango la jiji la Mombasa, yalikuwa matopa ya taka, ila sasa
Hizi roundabout zote zilikuwa kwa ufupi hazishughulikiwi na zilikuwa hazina sura nzuri, ambapo bosi yeye mwenyewe Mombasa Cement aliamua kwamba roundabout zote hapa Mombasa tuziregeshe na sura nzuri.
kila anayefika katika maeneo ya Lebanon, Digo Road, Port na Ganjoni hupendelea angalau kupiga picha hapa ili aondoke na kumbukumbu ambazo walio na uwezo huzipata mbugani pekee.
Nimepiga picha mingi sana. Yaani nikipost hadi mtu ananiambia, "Hey, uko Mombasa?" Yaani ukiambia mtu niko Mombasa, anajua basi. Ukimpostia, ukimwambia, "Hey, hiyo ni iko karibu hapo feri." Yes.
Hizi vitu ni za kuvutia, hazipatikani kama huko nyumbani. Sasa nimeona hii town nimeifurahia, imenipendeza.
Tunaomba turegeshe Mombasa vile ilikuwa kwa tourist, kikazi. Kenya ndio tunasifika kwa wanyama. Angalia Ganjoni ambapo hatuna Dubai sahii, at least tunaweza kusema Mombasa tuko na Dubai.
Ni mradi ambao unatajwa kugharimu takriban shilingi milioni 12 kwa kila mzunguko.
Tunanunua kwa hawa wauzaji hapa locally kwa boost kikazi, na vile vile hii kitu inajengwa na mtu ambaye muhusika ni Mkenya.
Mizunguko hii itafunguliwa rasmi siku ya Krismasi ambapo mji wa Mombasa unatarajiwa kusheheni sherehe mbalimbali, wageni wengi wakitarajiwa kufika katika maeneo haya. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Na uendeshaji magari walijipa